My husband,
Okay, baby.
my sweetheart darling.
Mhm.
So baby, mimi mwenzio kwenye hapa kama gari lishazima mafuta na kama mlima nimepanda mpaka nimechoka.
Mm. Mhm. Mm. Kweli? Mm.
Hivyo nilikuwa nahitaji kidogo, yaani kidogo tu, najua umechoka, ila kidogo tu nyama hii niweze kupumzisha huu mwili nipate kulala vizuri.
Da. Sasa nisikilize bibi wangu. Mm. Leo kwa siku ya leo kiukweli nimefanya kazi nyingi na kazi ngumu sana. Kwa hivyo siwezi kufanya hilo tendo kwa sasa hivi. Ila inabidi mimi hapa nikupangie siku kwamba bana, leo siku fulani tutafanya kitu fulani. Ila kwa sasa hivi bibi wangu mimi nimechoka kiukweli. Nimechoka na nimechoka tena. Kazi ambazo nimefanya leo ngumu sana. Kwa naomba unielewe kwa hilo, nahitaji kupumzika kwa sasa hivi.
Sasa Huba, wewe umechoka, mimi nikazipeleke wapi?
Naambia mama. Mm. Unaweza siku moja sio mbaya, unaweza kuvumilia tu kwa siku ya leo, basi hata kesho inaweza ikafanyika.
Basi fanya nipe leo, alafu mimi kesho naweza ku.
Mhm. Leo nielewe, leo nimechoka mama, nielewe kwa hilo. Mimi leo nimechoka mwenzio, basi jaribu kunielewa, mimi nataka kupumzika sasa hivi mama, nimechoka. Nimechoka, mambo mengi kichwani, hichi kichwa yani kimevurugwa kimevurugwa tena. Yani niache tu, bora nilale sasa hivi. Ili ndio kesho naamkeje na nitakufanyieje hilo jambo lako. Naelewa mama.
Mwanzo niko na hali mbaya mume wangu, tafadhali basi basi kiduchu hivi jamani.
Najua. Hivi mimi nakujua wewe, yani ndio tukianza hapa hiyo show, wewe utanipeleka mpaka kesho tena asubuhi. Mimi kesho naamka sina nguvu za kufanya kazi na hela unataka wewe mwanamke. Sasa cha kufanya wewe niache mimi sasa hivi nataka kupumzika mama. Niache basi, jaribu kunielewa bana. Jaribu kunielewa, mimi nataka kupumzika, unasikia? Unajua hayo mambo, hebu ngoja kwanza niweke mtu vizuri. Hayo mambo kufanya inabidi yawe kuna process za kufanya. Unajua hilo? Hmm? Inabidi hayo mambo kuja kufanya kuna process zake. Tujiandae vizuri ili ikianza show, eh? Ikianza show yenyewe, eh? Na kuridhisha na kufikisha sehemu husika. Sasa kwa sasa hivi hapa ambapo unanikurupua pap hivi mimi ni hakuna ndii, hiyo itakuwa ngumu kwa kweli mama. Jaribu basi kunielewa. Sawa. Naomba nipumzike.
Ah, unataka kupumzika si ndio?
Nahitaji kupumzika. Hapo hapo. Hapo hapo. Hebu kwanza sogea hivi, sogea hapo hapo. Wewe usitaki kuamsha majini yangu sasa hivi usiku usiku. Sasa hivi usiku majini yangu yakiamka hapa mama, tutakorofishana. Nimeshakwambia. Afu wewe mwanamke, wewe mbona sio muelewa wewe? Eh? Wewe mbona sio muelewa? Mimi nishakwambia bana, nimechoka, niache nipumzike. Afu unataka hadi watu nje wasikie kwamba mimi hapa tunagombana kisa na nili.
Hapo hapo umechoka, unataka kufanyaje?
Nimechoka ndio. Kupumzika.
Sheria shega. Sasa natoka humu ndani humu naenda kwa wanaume wenzio wanaojua kusugua kisawasawa.
Kwa hiyo wewe unaniongelea mimi hapa kiuni kiuni au sio?
We pumzika, we niache.
Hebu kwanza umesema unaenda kwa nani? Ma.
Naenda kwa wanaume wenzio wanaojua kushegua vizuri. Wewe si uwezi, unaenda kupumzika.
Ah, mama.
Sasa pumzika,
Wewe tena. Acha basi mama wewe.
niache.
Rudi basi. Nandi.